Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Jukwaa la Katiba nchini Tanzania limeonya kuwa litahamasisha maandamano ya wananchi kutoka sehemu mbalimbali nchini kwenda kufunga ofisi za bunge la maalum la katiba mjini Dodoma iwapo mwenyekiti wake Mheshimiwa Samuel Sitta hatasitisha vikao vya bunge hilo mara moja. Mwenyekiti wa jukwaa hilo Bwana Deus Kibamba amesema hatua za kutaka kufunga ofisi za bunge maalum la katiba inatokana na kile alichokieleza kuwa matumizi mabaya ya fedha za walipa kodi, huku akiiomba serikali kutowapa nyadhifa za uongozi kwa muda wa miaka 10 ijayo mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na mwenyekiti wa bunge maalum la katiba kutokana na kukiuka taratibu na kanuni za bunge hilo.
JUKATA tunapendekeza kuwa watu hao wawili wasifikiriwe kwa nafasi yoyote ya kuchaguliwa au kuteuliwa katika miaka 10 ijayo, ili kuwapa nafasi na fursa wao wenyewe waweze kujitafakari kwanza. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka 10 ijayo tunapendekeza wasifikiriwe udiwani, ubunge wala urais. Na kwa hivyo kwa huyu ambaye ni mbunge wa kuchaguliwa, jimbo lake la Urambo Mashariki liko wazi, halina mtetezi wa kiti hicho. Liko wazi kabisa. Vyama vyote, iwe CCM, iwe Chadema, iwe Ukawa, ruksa pale pako wazi.
Tuendelee na Kurasa. Moto ambao chanzo chake hakijafahamika umetokea katika ghorofa ya pili ya msikiti wa Mtambani jijini Dar es Salaam leo, ikiwa ni mara pili kutokea kwa moto katika msikiti huo katika kipindi cha siku 30. Akizungumza na waandishi wa habari katika eneo la tukio, katibu mkuu wa msikiti huo Abdalla Mohamed ameliomba jeshi la polisi kufanya uchunguzi wa haraka, kwani katika tukio la awali katika msikiti huo la tarehe 13 mwezi uliopita bado hawajapatiwa matokeo yake.
Hii sio fursa, hili ni jambo baya, sio fursa shekhe. Sisi hatuko hapa tuna moto uchome alafu tufanye fursa ya kuomba watu pesa kufanya, hapana shekhe. Sisi tumeujenga msikiti kwa mikono yetu kwa 500 500 tunachanga. 20 years tunajenga msikiti. Hii sio fursa shekhe, hii ni kitu kibaya. Wanatakiwa vyombo vya usalama vituambie nani atuchomea msikiti. What happened there? Kuna nini?
Tumalizie Kurasa kwa hili. Asilimia 52 ya Watanzania wanawake kwa wanaume imedaiwa kuwa wanatumia vipodozi ambavyo si salama kwa afya zao na ambavyo matumizi yake yamepigwa marufuku nchini. Afisa kutoka asasi ya Envirocare Bi Efrasia Shayo amesema hayo leo wakati wa kampeni ya kuzuia matumizi ya vipodozi hatari inayoendeshwa na asasi hiyo kwa kushirikiana na Mamlaka ya Chakula na Dawa Tanzania TFDA.
Wito wangu kwa jamii ni kuacha kutumia vipodozi vyenye sumu. Unapoenda dukani kununua kipodozi, hakikisha unajua kwamba kipodozi hiki kina kiambata gani. Kama hujui, ni bora kuuliza au kuwasiliana na Envirocare au Mamlaka ya Chakula na Dawa Tanzania. Ukubwa tatizo bado ni kubwa sana kutokana na uingizwaji wa bidhaa hizi kwa wingi na upatikanaji wake kuwa rahisi zaidi, na vile vile bidhaa hizi kupatikana kwa bei ya chini.
Madhara ya matumizi ya vipodozi ambavyo vimepigwa marufuku ni mengi. Mojawapo ni kwamba upo uwezekano wa kupata magonjwa kama ya saratani, lakini kuna madhara ambayo yanatokana na allergy au mzio. Kuna madhara ya magonjwa yanayoweza kutokana na magonjwa ya figo. Kuna madhara yanayotokana na magonjwa ambayo mtu anapoteza fahamu au kumbukumbu. Lakini haishii hapo, anaweza vile vile akazaa mtoto mwenye mtindio wa ubongo au mtoto aliyefariki. Na vile vile kwa sababu ana zile kemikali za sumu za vipodozi zinapunguza ukubwa wa ngozi. Kwa hiyo katika hali hiyo ni kwamba ile ngozi inapoteza ile kinga ya juu ambayo ni ya muhimu sana inayotuzuia pamoja na mionzi kama ya jua katika kuleta saratani. Lakini vile vile mtu akienda kufanyiwa upasuaji kwa mfano, hawezi kufanyiwa upasuaji kwa sababu ile tabaka la ngozi unakuta kishalipunguza. Kwa hiyo akifanyiwa upasuaji ni kwamba anaendelea kuchanika badala ya kuwa salama.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyotufikia mezani kwetu hii leo. Kesho je, kuna nini kutoka vyanzo vya habari? Tafadhali usikose kuangalia Kurasa, na kwa taarifa yoyote tutumie kupitia barua pepe yetu kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka EATV.
Kurasa.